رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين، وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fa uhayyikum jami'an ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwatu al-mustami'un, ma zilna fi al-bab al-ashir fi dhikri ash-shirki wal-kufr wa ma'a al-hadith ar-rabi'i was-sittin. Ndugu wapenzi wasikilizaji, bado tumo katika mlango wa 10, mlango ambao unazungumzia ushirikina na ukafiri, tukiwa na hadithi ya 64. Qala ar-Rabi'u qala Abu Ubaida balaghani 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala in kana Zaid ibn Amr la awwala man 'aba alayya ibadata al-asnami wadh-dhabha 'alayha wa dhalika anni aqbaltu min at-Ta'if wa ma'i Zaid ibn Haritha wa ma'ana khubzun wa lahm وكانت قريش آذت زيد بن عمرو حتى خرج من بين أظهرنا، فمررت به وعرضت عليه السفرة، فقال: يا ابن أخي، أنتم تذبحون على أصنامكم هذه؟ فقلت: نعم. فقال: لا آكلها. ثم عاب الأصنام والأوثان ومن يطعمها ومن يدنو منها. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والله ما دنوت من الأصنام شيئا حتى أكرمني الله بالنبوة. قال: وبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 40 سنة، وقرن معه إسرافيل 3 سنين ولم يكن ينزل عليه شيء، ثم عزل عنه إسرافيل وقرن معه جبريل عليه السلام، فنزل عليه القرآن 10 سنين بمكة و10 سنين بالمدينة، فمات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 سنة. Amesema Ar-Rabi', amesema Abu Ubaida, imenifikia kutoka kwa Nabii sallallahu alayhi wasallam kuwa kasema, kwa hakika Zaid bin Amr alikuwa ni wa kwanza kunieleza ubaya wa kuabudu masanamu na kuwachinjia. Aliyasema hayo nilipokuwa natoka Taif pamoja na Zaid bin Haritha, na tulikuwa na mkate na nyama. Makuraishi walikuwa wamemuudhi Zaid bin Amr mpaka ikampelekea kuondoka miongoni mwetu. Nikampitia na nikampa chakula. Akasema, ewe mtoto wa ndugu yangu, nyinyi mnachinja kwenye masanamu yenu haya? Nikasema ndiyo. Akasema sitokula. Kisha akasema maneno mabaya kuhusu hayo masanamu na mwenye kuyalisha na anaye yakurubia. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninaapa kwa Mola, sijapatapo kuyakurubia kabisa masanamu kwa kitu chochote kile mpaka Allah aliponikirimu kwa utume. Yani hakuwahi kuyakurubia hata mara moja. Kasema, yani msimuliaji, na alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40, na alikaa na Israfili miaka 3 na hapana kitu chochote kilichoteremshwa juu yake. Halafu akaondoshwa Israfil na akakaa na Jibril alayhi salam, ikateremshwa kwake Qur'ani miaka 10 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina, na alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yahki huna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mawqifan waqa'a lahu ma'a Zaid ibn Amr al-Qurashi alladhi dhalla yabhathu 'an ad-din al-haqqi qabla bi'thati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Anasimulia Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa kuhusiana na tukio ambalo limemtokezea yeye pamoja na Zaid bin Amr al-Qurashi, ambaye hakuacha kuitafuta dini ya kweli kabla ya kutumwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa utume. Fawajada afdala al-adyani al-hanifati dinu Ibrahima fataraka ibadata al-asnam. Huyo Zaid akakuta kwamba dini bora zilizo safi ni dini ya Ibrahim alayhi salam, na kutoka na kwa ajili hiyo akaacha ibada ya kuabudu masanamu. Faadhathu Quraishun indama aaba ibadata al-asnami fakharaja min Makkata mu'tazilan bidini. Makuraishi wakamuudhi sana wakati alipoisema vibaya ibada ya kuabudu masanamu, hatimaye akatoka Maka akijitenga na dini yake.
Fawajadahu rasulu sallallahu alayhi wasallama wa huwa aidun min at-Taif qabla bi'thatihi wa birifqatihi maulahu Zaid ibn Haritha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta Zaid bin Amr wakati alipokuwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anarudi kutoka Taif kabla ya kupewa utume, akiwa pamoja na maula wake Zaid bin Haritha. Famarru ala Zaid ibn Amr fada'ahu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam lit-ta'am, wakampitia yule Zaid bin Amr na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita kwa ajili ya kula chakula. Faqala Zaidun yabna akhi antum tadhbahuna ala al-asnam. Yule Zaid bin Amr akasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe mtoto wa kaka yangu, hivi nyinyi mnachinja kwa ajili ya masanamu? Faqala rasulu sallallahu alayhi wasallam na'am, yani hakadha yaf'alu qaumi wa ka'annahu yuridu an yastatli'a khabara. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ndiyo, akimaanisha kwamba hivi ndivyo wanavyofanya watu wangu, kama kwamba yeye alikuwa anataka kujua nini alichonacho Zaid bin Amr kuhusiana na masanamu. Faqala Zaidun, akasema Zaid, fa ana la akulu ma dhubiha alaiha au bismiha, basi mimi sili kitu ambacho kimechinjiwa masanamu au kimechinjwa kwa jina lake. Thumma inna Zaidan shatama wa aba ibadata al-asnami wa man yadhbahu laha wa bismiha. Kisha baada ya hapo Zaid bin Amr akaisema vibaya ibada ya kuabudu masanamu, na vile vile akawasema vibaya wale ambao wanawachinjia masanamu au wanachinja kwa jina la masanamu. Thumma yuwaddihu rasulu sallallahu alayhi wasallam annahu ma abada qattun al-asnama mundhu sigharihi hatta akramahu Allahu bin-nubuwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anaika wazi kabisa kwamba yeye hakuwahi kuabudu sanamu mpaka Allah akamkirimu kwa utume, yani moja kwa moja yeye hakuwahi hata siku moja kuabudu masanamu. Wayustafadu aidan min hadhihi riwayati anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bu'itha wa huwa ibn 40 sana wa qurina ma'ahu Israfilu min ghairi an yanzila alayhi shay'un min alwahi thumma qurina ma'ahu Jibrilu fanazala alayhi alqur'anu 10 sinina bimakka wa 10 sinina bilmadina thumma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa ibn 63 sana. Vile vile tunapata faida katika riwaya hii kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40 na akakaa na Israfili kwa muda kadhaa, lakini haikuteremka chochote katika wahi juu yake. Kisha akakaa na Jibrili na akateremshiwa Qur'ani wakati huo aliokaa na Jibril kwa muda wa miaka 10 akiwa Maka na miaka 10 akiwa Madina, na akafa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na umri wa miaka 63. Ikhwati al-a'izza, naltaqi bikum insha Allahu ta'ala fi al-halqati al-qadima linuwasila qira'ata ma tabaqa min ahadithi hadha al-bab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutaonana tena katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.